Damu ya Yesu inanena mema. Haleluya, haleluya. Celui qui a une question, bienvenue. Ok, merci, tunapokea frère kiasi mama hapa.
Sawa. Merci kwanza kwa ulizo me. Maulizo zangu zitakuwa saa kama ni za mingi juu ucha sema ya mingi yenye inakuwa saa ya uongo. Ulianja kumwanzo ti watu wanafundishaka venye habasikie me sambleke ya mingi confusion yenye iko mkichwa kulipo tunatafuta ordre ya kuitia amo. Jua nini? Kwa ya kwanza wewe mwenyewe unaanja sema kitu moya yenye ilikuwa kwa confusion mkichwa wako hakuna mtakatifu kudunia muzambi ya Adamu njo kwenye ulianja. Eti huyu ndio yaringi iko na confusion mkichwa au asomake Biblia ilipo atafute njo sie wenye tutaweza muongoza na kumsaidia. Juu kwa pastor mwana anasema nini? Huko mtu ataweza sema anaenda tafuta watu wa kupotea, kumbe nani anapotea? Ule anakuwa mconfusion anatafuta watu wa kupotea, kumbe yeye na ndio mwenye tena tafutiwa kwanza. Soma kitabu mimi ndio onesha huyu ke mpoe yenye alianja sasa sema mapoe mingi zenye uko na confusion yenye tutakuongoza. Jana nilikufuataka hukunionaka mimi niko nakufuata ukasema ingine mabongo jua Jezi. Mimi naanja msijia leo juu sema ya mingi yenye ilipo tukukosoe. Kama utakukosoa hadharani ama kama utapermettre kesho tukue na wewe deba ya hadharani goya papa.
Tunafanya hivi kwa pale, kwa pale. Aulize wewe useme vyote uko nasema, ulipitia kwa maana nisha kusikia uko nasema ke niko mconfusion, niko munini. Usizanie huko wa kwanza njoo haizi tuogopesha na haizi tustula huko wa kwanza. Tuende kwa necessaire tusikulie watu muda. Erreur yenye muona nimedanganya hapo watu leo ni nini?
Twende bo. Mimi naanja kukosea mpo ya kwanza ya kuchamba maeglise ke Paulo alikatazaka ile doctrine. Ukafundisha papa, ukasoma Wakolosai chapitre 1 verset 17. Paulo anasema msifundishe kwa fitina. Mafundisho papa, kama unafundisha atasio na kuchama makanisa za watu, unaanza kupatia maandiko mingi yenye na kukataza ile. Kisha haiko kule njoo kwenye niko ulidanganya mtakatifu haiko kudunia. Goya papa. Mimi nauliza tungoye. Goya niulize.
Tunafanya hivi tuende bie pardon. Haiombe tu, inaomba donge vitu vinaendaka kome. Wewe usizanie na kunyang'anya micro. Wewe uko na micro, sitakunyang'anya hayo. Tuende bie tuko nafuatana sawa. Frère anasema niko na erreur. Tusipitie kwa masije zingine zingine. Tuoneshe kwanza erreur yangu na jogisi unafanyaka makosa kwa nchi. Inifaa unawaambia watu, umesema cha kwanza ninachambaka makanisa ze ngini. Useme Paulo anasema mtu asichambe kanisa ze ngini. Na si tuulize ile Biblia. Nikamatie wa Filipi ambao ukamate micro.
Tena siauliza.
Wa Filipi.
Siauliza. Wapi ile ndio question?
Wa Filipi chapitre naenda kule nyuma.
Ile haiko ndio question yangu papa.
Wa Filipi 3:2.
Ile haiko ndio question yangu. Ile ilikuwa parenthèse. Leta niulize.
Wa Filipi 3:2 inasomeka nini? Okay, msikie sie, msikie pardon. Tunapendaka kama mimi usikie tutia kwa kitu, sie wenye tunakuta mu Biblia vyote vyenye inasemaka viko Biblia, tunakupatia micro unakupa nini? Kama kuna kweli sikuwa stable. Kama kuna kweli sikuwa stable. Eh? Kama tunamaliza naona kamata micro vile ndio inakuwaka. Sie umesema cha kwanza, ngoja kwanza umesema cha kwanza.
Ilikuwa parenthèse.
Haiko parenthèse, sisi tunasoma Biblia.
Siauliza.
Philippiens chapitre 3:2 inasomeka nini? Msikie.
Hakika inasomeka hivi:
Okay, msikie verite.
mjiangalie kwa imbwa.
Paulo Jole ni mtumishi wa Mungu anaambia Wakristo, msiangalie na makanisa za maimbwa. Mtumishi, rudilia wasikie pia.
Mstari wa pili, mjiangalie kwa imbwa, mjiangalie kwa wale wanaotenda mabaya, mjiangalie kwa wale ambao wanajikana wenyewe.
Paulo anaambia Wakristo, nyie Wakristo, nikamatie andiko ya pili porque tumpatie micro. Actes des Apôtres chapitre 20 verset 29.
Sie wote ngoja niulize.
Ile haizi kuogopesha kuwa pale. Wewe yote usikie kama utakuwa unasema chengine tutakamata sie verse atupitiake kwa etape etape. Kamata verse ya pili. Matendo ya Mitume 20 verset 29. Yeye anasema mie nina chambaka Paulo alikatazaka. Mbona Paulo yeye anakuwa kwanza kuchamba wengine ni maimbwa? Orte wa mitume anasema yote yenye tulifaka na nyie muifanye. Mie ninasoma venye viko mbibu. Tena unasema mie nina chambaka. Maana Paulo naye alikuwa kama mjinga. Wa Filipi Matendo ya Mitume 20 verset 29 inasomeka nini? Verset 29.
Hakika inasomeka hivi: Ninajua nyuma ya kuondoka kwangu,
Ninajua mbele ya kunyuma kutoka mwa hii dunia. Paulo iko naambia watu wa chisomo, ndio
ninajua nyuma ya kuondoka kwangu imbwa wakali za pori wataingia katikati yenu.
Paulo iko nasema sasa nitatoka mwa hii dunia, maimbwa za pori zitakuya, zitaingia katikati ya watu. Wakati kunasema maimbwa za pori, fedile ni wenye watakuyaka wanakuya pingana na mafundisho ya Paulo. Unaona ile deja Paulo anawaita ni maimbwa. Haleluya, haleluya. Na mimi sana fika hapa mbalabala, ninaenda ona vyote venye Paulo alifundishaka. Ninaenda kuta fulani kanisa hapa ile hawafundishake sa Paulo. Deja Paulo anawaita nini? Imbwa. Na mimi narudilia mchapa ile nasema nyie kanisa wa kufanya hivi mko manini? Maimbwa. Ndio huyo anakia pia, kanisa mtu anasemaka, msomee ngine verse kuonyesha kisi ni maharamu. Hebreo chapitre 8 verset 12. Ukaukie pale unaenda na kuchengine nina kufuata. Wewe usizania useme huko wa kwanza. Hebreo chapitre 8. Tunakupatia mikribo tutaikula kwa. Hatuwezi ikataliwa.
Ulinipatia kwa mbele minute.
Mie si atendake maminite.
Ya kuuliza.
Kwa ngoya kwa kimya utaona bado msikie.
Nilisema mimi ulisema
Asa kama tunampatia kwa de minute. Eske sisi tushakwambia hapa tuko vya minute.
kama tukiuliza ama tukiaska ni
Sasa unasema chenye unasema tunaanza kishibia pale verse, usitudanganyie. Usitudanganyie. Okay, kamata Hebreo chapitre 8 verset 12, 12 verset 8, 12 8, 12 8. Na kama unakasirika unatoka basi sisi tunakusomana kweli. Uko pale tukishamaliza tena sasa utasema vyako tunakamata tu Biblia itakuwa na kujibu. Oui, Hebreo chapitre 8 12 verset 8. Unasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: lakini kama mkiwa pasipo adhabu,
Kama mkiwa pasipo adhabu
sawa na wote walivyoshiriki,
sawa na wote walioshiriki. Aseme nyewe bana wenye mnajiita wa Kristo, kama msipokuwa pasipo adhabu, kama hampendi wakuwa na wakemea, kama hampendi tukue na waambia kweli. Sikia Paulo kisi kunasema haiko mie Jacob, ninarudilia mbi ya mbibi. Ndio.
lakini kama mkiwa pasipo adhabu sawa na wote walivyoshiriki, basi ninyi ni wanaharamu.
Aseme nyie wenye mko na kama mnaitika mnakatala wakuwe na waambia makweli. Wakuwe na waambia makweli. Nyie mko mkakatala ile makweli. Paulo anasema mko wana haramu. Eske mie jo nimesema hivyo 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 mimi unanichukia kwa nini? Hivyo anakuwa kule na imechisha kuwa rushe. Ukia tutakufundisha huko na chamba. Sasa Paulo pale alikuwa anaambia watu gani? Anaambia watu ni maimbo, anaambia wengine ni maharamu. Tumpatie nyingine verse kuonyesha anawaita balozi. Galati chapitre 3. Tunakupatia ingine tunakushushia hapo. Tukawa kutoka pale ile tumbo yako inaanza kutetemeka hivi. Tunamuonesha kwingine kwenye Paulo aliita wengine ni balozi. Na kwenye Yesu alisema mtafute nyingine verse Luke 13 kwenye Yesu aliita Herode ni mbwa mwitu. Okay. Watu tunakupatia vyote. Na watu kule sio tu tunamshushia, tunampatia na mikro, atasema na chengine tunamfuata mpaka tuelewane. Galati chapitre 3. Ni Galati 3 verset 1. Inasomeka nini frère?
Hakika inasomeka hivi: ewe Wagalatia pasipo akili,
Aseme nyie wa Galatia pasipo akili. Ndio.
ni nani aliyewaloga ninyi?
Ukiendelea na ile chapitre kitabu cha Timotheo iko naenda onesha watumishi balozi wenye wanakuwa na pia loga fedire. Mtumishi analeta mafundisho ya bongo. Kwa mfano, mtumishi anakia anasema mwanaume na mwanaume wapanda naeko. Zile kwanza ni mabongo, Biblia inakatala. Deja ule Biblia Paulo anasema ule ni mulozi, analeta ya bongo katikati ya nani? Ya watu. Unaona? Kwa mfano mtu anakia sana anasema mtu asikuwe nakula nyama, usikuwe nakula ile avoka. Kwa mfano mama ndio ile kunauzisha maavoka pale, mtu anakia hubiri, usikule maavoka, usikule na mihindi ya dada ya shone hii ya butamu, usikule na ile maembe. Mtu anakia hubiri vile. Ndio ule amekia loga watu. Anapenda watu wakufe. Mimi sasa tunasoma Biblia inasema chakula yote imetakasiwa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Na Saul anakia tusikia, huyu akisha tusikia vile aseme, "Oh, huyu tutaifuata tunatia vitu mkichwa yako tukufundishe." No, mimi nashangalia hapo. Mimi wewe unadhania tu tunaweza mbalabala, wewe utakia fundisha nani kweli? Utafundisha nani? Wewe unadhania huko kwanza wewe kufanya na wewe beba.
Yaani msikuwa na kiasi onesha kwenye niko sawa. Mimi nilipanda programu kenda kuwa hapa leo, unataka profiter kwa wakati unaniona na una kiasi pitisia kwa kamera. Na mimi nilienda itikisha Jacob. Wewe unaanza utabii ukisema hapa ya mtu ya wapi? Kenye unataka sema hapa, mimi nashuka na wewe. Kamata micro. Hakuna wakati usema nafanya wewe débat.
Papa, ile ndio problem yako. Mimi nenda na wewe pole pole, ijapokuwa kukua ke vitu ni vyako huko natafa ma kuwa unajipatia mara zote zenye hazina maana. Nilisema mimi nenda na wewe pole pole mumada ya leo, ijapokuwa nikamata kwa mikroti ya kuuliza. Ulidanganya kitu ya kwanza uti weye mu dhambi ya pale kwa nyulianyu ti dhambi ya Adamu. Ulikudunia hakuna mtakatifu. Tusome Biblia hii kama haitasema ke kudunia kuko watakatifu. Mimi nakuonyesha kama unafaka dhambi, mwele pwenyu ulisema ke kudunia ke watu ni watenda wa dhambi, mtu akasema ni mtakatifu anajidanganya. Soma kitabu. Juko na watu huko kuleta mabe. Jungo mimi nasoma. Akosi uko na watu juu niko nasoma sana maverse, watu watujue maverse. Soma kitabu.
We soma.
Twende. Zaburi chapitre 16 verset 3. Tuangalie kama kudunia hakuna watakatifu. Zaburi chapitre 16 verset 3. 16 verset 3 Zaburi, usikilize. Zaburi chapitre 16 verset 3 inasema hivi. Sikia. Watakatifu walio duniani wao ni wale wazuri sana ambao ninapendezwa nao. Mungu yeye mwenyewe anajua ke kudunia kuko watakatifu. Maana ulikatala ke kudunia kuko nini? Watakatifu. Tuangalie muele pwe mimi na kitere mule pwe mu Eja chapitre 3 verset 10. Mtu akatenda dhambi papa na yako na Mungu. Eja chapitre 3 verset 6 usikilize wewe mwenye unasema kea. Mtu akasema atendake dhambi ni muongo vitu gani? Eja chapitre 3 verset 5 ya 6 usikilize kivi nasema. Sasa nasema hivi. Ninyi mnajua ya kuwa yeye alionekana kusudi aondoshe dhambi zetu, na dhambi si ndani yake. Kila mtu anayekaa ndani yake hatendi dhambi. Kila mtu anayetenda dhambi hakumwona wala hakumtambua. Ndio maana mtu akakuwa na iko natenda dhambi na yako na Mungu meku dunia tuko watakatifu watutendake dhambi. Nile pwe ngoja mimi nenda na wewe muulizo sasa. Ngoja mimi nauliza sasa. Nauliza. Nauliza.
Tunaenda moyo kwa moyo sawa. Bado msikie. Ifo tunaenda vitu kama ilifo. Haiko mwahamuko, si atuendeke mwahamuko vile. Unaleta verse na mimi ninaleta ingine yakose. Haiko tena vya maminite. Ameleta verse aseme watakatifu walioko katika nini? Dunia. Hawa ndio watu wenye unakosema walijifunzia wapi? Msomee mbi. Zaburi iko pale, mkamate mhubiri, mkamatie mhubiri. Yeye anadhania tuko hapa juu kucheza. Na ile verse ya Asia nayo itayarishe nayo tunarudia mwai. Hawa ndio wapelelezi. Ifo tunakuchoma kwa no, kwa pale, kwa pale, kwa pale, kwa pale. Vas-y, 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 vas-y. Tuache vile. Mhubiri chapitre 7 verset 20. Hakuna kitu kenye mtanisikia kako niko nasema na hakiko mu Biblia. No, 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 no. Mkisikia niko nasema kenye hakiko mu Biblia, kamata mazio unitupeko. Ndio wananionaka wakati nasema kitu déjà anakuya rusha rusha na macho ya rouge. Mhubiri 7 20 nasemeka nini?
Mhubiri sura 7 mstari wa 20. Hakika hakuna mtu mwenye haki juu ya dunia anayetenda mema na asiyefanya dhambi.
Biblia iko clear. Hakuna, msikie, hakuna kudunia mtu mwenye haki wa kufanya vya mzuri pike mwenye afanyake nini dhambi. Eske mnasikia kile? Biblia inasema hivi, kudunia hakuna hata mwenye haki mmoja. Mwenye haki ni huo, mwenye haki ni mtu gani? Ni mwenye ameamini Yesu. Wote wenye wameamini Yesu ni wenye haki. Wenye wameamini Yesu ni wenye haki. Wenye wameamini Yesu ni wenye haki. Ndio Biblia inasema kudunia hakuna mtu mwenye haki, yaani wenye wameamini Mungu Yesu asiyefanya dhambi. Ndio mimi sasa ninampatia verse hapa moya, Pascal amesema aseme mwenye anafanya dhambi ni wa shetani. Ile verse anaisoma haielewi. Nikaenda ile chapitre anakimbia. Ninamsomea mfano wa mwenye alifanyaka dhambi. Ni Petro. Aniambie kama Petro alikuwa wa shetani ama wa Mungu. Galati chapitre 2 verset 11 à 12.
Galate chapitre 2 verset 11 à 12.
Ndio, est-ce que umesikia question? Atuambie kama Petro sasa iko mumoto wala iko kwa Mungu. Juu Petro alifanyaka nini? Dhambi. Okay, Galati chapitre 2 verset 12.
Inasomeka nini? Kuanzia verse 11.
Hakika inasomeka hivi: lakini wakati Petro alipokuja Antiokia, nilishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu.
Biblia inasema Petro na Paulo. Ye Petro wakati alifika kwenye Paulo, Paulo alishindana na Petro uso kwa uso kwa sababu Petro alistahili hukumu. Oro mwenye anastahili hukumu ni mwenye iko katika nini? Iko katika dhambi. Yaani Petro alikuwa katika nini? Dhambi. Sawa. Dhambi ya Petro ilikuwa nini? Kuwa mpole master. Mtu anajasimaka responsibility yake. Wewe usizanie utatogopesha kuona. Wewe uko tu pale. Kama tutatoka hapa kwa ndi mwingine alikuwa hapa njoo Sengoro akakimbia. Kama tutabakia hapa okay, mimi niko prêt. Si hatukimbi yake. Petro yeye peke peke msikie. Mayahudi walikuwa Yahudi walikuwa na hawezi fanya nini? Hawezi enda kula na mataifa. Wakati mtu mwenye haiko Myahudi, onge wewe Myahudi hautaenda sasa unakula naye chakula pamoja. Na ikafika wakati Paulo, fasi nyingine ye Paulo alikuwa na ye Petro zamani, alikuwa na iko nakula nao. Mesa anafika kwenye Paulo, anajifanyisha undire yeye hakulake nao. Ora anafanya hypocrisy, anafanya ujanja. Na Biblia inasema hakuna dhambi ya kidogo na ya mingi. Dhambi yote ni nini? Dhambi ni dhambi. Bwana Yesu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Petro, Biblia inasema Petro alifanya dhambi. Biblia inasema alistahili hukumu. Mtu alistahili hukumu ndiye alikuwa mdhambi. Okay, malizia verse ya siku. Verse yake hapa. Kamata verse 20. Verse 20. Ndio.
Hakika inasomeka hivi: kuabudu sanamu, ulozi, uadui.
Ushaenda mbali. Galate 2 iko hapo. Ukamata verse 14. Ndio inasomeka nini?
Inasomeka hivi: lakini nilipoona mimi ya kuwa njia zao hazikwenda sawasawa na kweli ya habari njema.
Aseme njia ya Paulo na wale wenye walikuwa wanajiepusha na wengine, manjia zao vedire comportement yao pa Petro na wale wengine wa Barnaba ilienda kinyume na habari njema. Oro mtu mwenye ngoja kwanza papa, qu'est-ce qu'il y a? Sisi nakupatia micro Biblia yako si abasomaji njoo iye. Qu'est-ce qu'il y a? Ah? Wewe mhubiri hauna na Biblia, angalia huyu. Tunataka maliza unakia somea hapa. Uko na Biblia mkichwa, angalia jinsi hawa wanasema. Ambapo Biblia iko mkichwa. Sasa ile ni mjinga. Unaona? Nyewe wote muangalie, unaona wenye mnawaka nafundisha masomo. Aseme sasa unamfundisha donge Biblia ifuate alangana na Biblia mkichwa. Unasikia? C'est ça le grand problème. Maana Biblia haina maana, tu anaweza enda na bila na Biblia. Sasa c'est la folie. C'est être quoi ignorant. Malizia verse inasomeka nini?
Hakika nasomeka hivi mstari wa 14: lakini nilipoona mimi ya kuwa njia zao hazikwenda sawasawa na kweli ya habari njema, nilimwambia Petro mbele ya watu wote.
Oui papa. Biblia inasema Petro alistahili nini? Hukumu. Kila mtu anifuate bie. Petro alistahili nini? Hukumu. Njia yake ilienda kinyume ya kweli ya habari njema. Vedile alikuwa niko mnini? Mzambi. Njoo huyu atuambie kama oro Biblia inasema anayetenda dhambi ni wa nini? Ni wa shetani. Njoo atuambie Petro. Petro alienda kinyume ya kweli. Petro alikuwa alistahili hukumu. Huyu Petro saa hii iko mmoto ya shetani wala huyu Petro alikuwa wa shetani ama wa Yesu? Yes, mama hapa kwenye Biblia, kia hapa kwenye mwachie Biblia pale.
Papa, kama mimi nakwambia niseme Biblia inasema ke yeye anayefaa dhambi ni wa shetani. Mwile andiko niambie dhambi ukibo hapa ndio kwenye Petro. Biblia ilikuwa inasema ndipo ukafanya hivi ni dhambi. Petro akaenda fanya ile dhambi. Kulikuwa ingine ilikuwa desturi. Desturi zile zilikuwa desturi za Wayahudi, haikukuwa dhambi. Unasikia papa? Ndio maana nikupatia hii andiko ya kusema ke wala ni unasikia? Nizime hii andiko mkitabu yako. Sikia mimi narudia, mimi sitakupatia verse mingi. Mimi najua za mingi, mimi sitaenda sawa way. Ninarudia hapa mu Asia chapitre 3 verset 5, usikilize. Ninyi mnajua ya kuwa yeye alionekana kusudi aondoshe dhambi zetu, na dhambi si ndani yake. Kila mtu anayekaa ndani yake hatendi dhambi. Kila mtu anayetenda dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Kisha uniambie kama hii karatasi nikakate ama nikaache Biblia yako.
Kanasema kia mtu akatenda dhambi ni wa nini? Ni wa shetani. Anja nijibia kama nikakate ama nikache.
Okay, tuna merci, ameniuliza bie sawa. Hatuwezi andiko yote yenye iko Biblia sisi tunasemaka amina. Andiko iko pale haina problème, problème ina réside ku compréhension yake. Parce que tunarudia sasa moyo bien. Ninaanza chapitre yote mzima mnisikie bien. Sawa? Amesema amerudia kwa andiko kusema kila mtu anayetenda dhambi ni wa shetani. Ameesquive ile tendo ya Petro, anasema Petro hakufanyaka nini dhambi. E pourtant Biblia ishamwambia kwamba alistahili nini? Hukumu, na alienda kinyume ya nini? Ya kweli. Huwa anaesquive. Na msomee Eja chapitre 1 verset 7. Anasema kila anayefanya dhambi ni wa shetani. Na Petro alikuwa wa shetani kweli? Tujibie Andre nu kwanza. Eske Petro alikuwa wa shetani? Ndiye alienda kinyume ya kweli. Eja chapitre 8 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi:
Usikie vérité ndio.
Kama tukisema kwamba hatuna dhambi,
Kwamba mwanadamu akisema hana dhambi,
tunajidanganya wenyewe,
tunajidanganya wenyewe,
wala kweli si ndani yetu.
Eske mimi nimesema? Haleluya, haleluya. Biblia inasema wazi, Yesu alikuja juu ya kuiondoa dhambi ya wanadamu. Na huyu ni mtume Yohana anasema tukisema tu anasema tu bila mtume Yohana aseme mukisema. Vedire yeye ni apôtre de Jésus, mena anajitia mwa ile tu. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na kweli ya Yesu haiko ndani yetu. Vedire huyu kweli ya Yesu haiko ndani yake. Na tunarudia mwa ile verse yake yenye haiko nasoma kutokufa nini? Kuelewa. Haleluya, haleluya. Maana na kweli ya Yesu, ndi Yesu anasemaga yeye ndio kweli. Yesu ndio kweli. Yesu anasema mimi ndio njia, kweli na nini na uzima. Vedire Yesu mtu atasema hana dhambi na kweli si ndani yake. Yaani na Yesu haiko ndani ya huyu. Amekaa tu na mihamuko bure na kweli haiko ndani yake. Rudia mu verse iko mimi ndio ninasema. Ndio inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Oui frère,
Maandiko matakatifu.
Oui, andiko takatifu. Oui ni ngurumo papa. Tende mbenise frère. Oui papa.
Kama tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe,
Ndio tunajidanganya wenyewe,
wala kweli si ndani yetu,
wala kweli si ndani yetu. Etre. Na pale chini anasema sasa tukikiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu kutusamehe. Yaani na Mungu mbinguni anajua gisi mwanadamu ni mwenye dhambi. Alileta ingine andiko hapa tufike kwa ile ya Asia. Ninataja ku chapitre verset 1 mpaka verset ya mwisho porque huyu nimpatie cours magistral atenda ambia pasteur wake. Nikamatie 1 Samuel chapitre 2 verset 2. 1 Samuel chapitre 2 verset 2. Hey, dunia kuko watakatifu. Yesu hata kama anatuona watakatifu, msikie, mnisikie. Wakati Yesu anatuita tumemwamini. Yesu Biblia anasema ametuosha kwa dhambi. Wakati mwanadamu angali mumwili, angali na sandima, anakuwa tu iko na sandima ya dhambi. Raison pour laquelle nimewapatia mfano ya Petro. Alikuwa analishaka amini nani? Yesu. Meta na Biblia inasema alienda kinyume ya nini? Ya kweli. Alienda na Paulo ni mingi na Paulo na Yakobo anasema tunaanguka kwa namna mbali mbali. Ndio huyu. Hivyo nataka sema hapa vitu gani? 1 Samuel chapitre 2 verset 2 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Msikie, haiko Jacob ndio anasema, eske mimi nilisema ya mkichwa wangu kwamba hakuna mtakatifu? Eske mimi ndio nilisema? Msikie Biblia hayo peke. Ndio.
Samueli wa kwanza sura 2 mstari wa 2. Hakuna mmoja mtakatifu kama Mungu.
Hakuna mmoja mtakatifu kama nani?
Kama Mungu.
Eske mimi ndio nimesema? Sasa nyewe wote mama, oh, sijui ile verse inasema. Mimi narudia hapa mwenye liko mnini? Mu Biblia hakuna mtakatifu kama nani? Kama Yesu leo anaweza tuita watakatifu, hatuko mdimasia ya nani? Ya Mungu? No. Yesu tu anasema mumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Na tena anajua mwa ile neema mtu anaweza anguka. Ça peut arriver. Kuanguka ni accident tusiwote. Mimi inaweza fika wakati na huyu mwenye hapa mwenye mnaona huyu. Ukitanda yake kusengere hapa kwako kuna kuweka hivi. Ile déjà ni dhambi. Ile si ni dhambi. Ile si ni kuanguka. Haleluya. Naenda kupa dhambi nakupatia verse kama haujui hayo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi sina dhambi. Biblia inasema hakuna mtakatifu kama nani? Kama Mungu. C'est ça la vérité. Turudie Samuel Eja yake. Tunampatia kuu. Eja mbio mbio. Mwingine alinikuiaka vile ambujo pelere pale hivi. Akanipatia emwa ati wewe emwa utakuwa umeisha mwaibu tembo. Gisi Igwe alikufa na wewe Jacob utakufa. Niseme petit, uko mtoto wewe mbwa mwitu kipita wewe, hawezi niweza.
Alikuwa anafanya mie bubishi vile mudese mene tunasikia ameanguka na mwanamke njoo ule anaenda naye kule Magoma. Anakimbia naye. Ule mwenye anaita kama njoo Sengoro kama njoo naye. Anakia na vihuto. Huyu mumkimbie kwa mkamate na maziwa mumtupe. Aseme wanitupie kwa maziwa. Niseme mie mwenye atapena nipige maziwa mie njoo huyu. Fede fe Mungu anawakofonde. Yengine siku tena wakakuya na mapression na niko nahubiria hapa kurobo. Tuko na sije juu ya mwanamke. Eske mwanamke anaweza fundisha? Mimi nasema Biblia inasema mwanamke hawezi fundisha, mimi anaweza imba, anaweza tabiri. Wakati wanaona ile, wakati wanakuta kisha niko nasema vile, wanakufa wivu, wanaenda ona watu wote wamekuwa kukotea yangu. Mara moja wanaenda leta isirima yao yote yote yote, wanaestale. Ilikuwa kwa siku ya salongo, salongo inaanza kuseteri inaisha kudisere. Wakati nilimuonesha mapresio. Akakosa argument, akaenda ita mwingine, akaenda ita kama njoo Sengoro. Wakati anamuita, wanafika disere wakati ya salongo na imeisha. Sasa inaisha mara moja wanaleta istirima yao yote kama wanakia onyesha kisa niko waburu. Na pale pale Mungu alileta mvua, mvua ikanyesha kuanzia ile wakati diesel mpaka kenzer na abaya hubiri. Wakarudia mumoya mumoya. Yaani kama mnajua mimi niko wa shetani. Biblia inasema kama unaona mtu huyu ni wa shetani, unamuonaga tu na macho. Kama ni wa Mungu unamuona na nini? Na macho. Sasa raison pour laquelle na mimi ninashikazaka nisiseme kitu kenye hakiko munini. Mubiblia. Alafu tunarudia mwa ile andiko lenye amesema pale. Eja chapitre 3. Eja chapitre 3 anasema anayefanya dhambi ni wa shetani. Tukamate Eja chapitre 3 verset 11 kuwiti. Utaishia ku verset yake ya mwisho porque tuende tuko nampatia kuru bie ajue kweli. Ndio inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: yeye anayetenda dhambi ni wa shetani.
Biblia iko clear. Yeye anayetenda dhambi ni wa shetani. Pale kwanza ni amina, hatukatali. Mimi anasema yeye anayefanya dhambi ni wa shetani. Selo kuelewa ile verse. Biblia inasema kudunia hakuna mmoja asiyefanya nini dhambi. Me uojiste dhambi yenye biko nasema hapa njoo ya wapi? C'est ça la question. Yeye na mfrasi anasema celui qui pratique. Si hati yako ambia unasikia frere kama wewe ndio jali kama wewe ndio nani? Hati yako ambia mtu afanye dhambi. Na wewe pale uko mzambi. Sisi tunajua mwanadamu wakati ameingia ndani ya Yesu, Yesu anafanya kamata kazi ya kumsafisha. Anamsafisha mudamu yake. Sasa pia alivete na selo Biblia, huyu Mkristo tena anaanguka. Inaweza fika wakati ni Biblia ndio inasema. Asa kamata verse na kupokea aelewe kama ile dhambi yenye biko nasema njoo ya wapi. Ndio.
Mstari wa 9.
Ndio.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu,
Kila msikie bie, kila mtu aliyezaliwa na Mungu ndio Okay, msikie porque muelewe.
hatendi dhambi.
Verse inasema wazi, kila mtu aliyezaliwa na nani? Na Mungu. Tunauliza huyu, mwenye alizaliwa na Mungu hatendi dhambi. Wewe Mungu alikuzalaka siku gani? Na nani ndio alizalishaka Mungu? Porque bakuzala. Sasa la question. Biblia inasema kwamba kuzaliwa na Mungu ni tofauti na gisi sisi tunakuwa na waza si hapa. Biblia inasema Mungu ni nini? Ni roho. Mungu ni nini? Ni roho. Yaani Mungu kama anazala anazalaka nini? Roho. Nikamatie Jean chapitre 3. Nikamatie Jean chapitre 3 verset 6. Uko uelewe pia. Niko naenda na wewe pole pole. Aliye na mzaliwa na Mungu hatende dhambi. Kuzaliwa na Mungu njoo aye. C'est ça la question. Est-ce que Mungu alienda kwa hospitali ni akakuzala kweli? Est-ce que Mungu alienda kwa hospitali ya wapi akakuzala kweli? Haleluya, haleluya. Tunafaa hivi wakati yeye anamaliza ninampatia micro. Simkatalie pardon. Msizanie nakatalia ule micro. No, simkatalie. Donc ninapatia micro kila mtu. Sana maliza huyu verse ya huyu, ninaenda kama yeye atasema argument, ninapatia ule micro. Huyu sema inasomeka nini? Jean chapitre 3. Jean chapitre 3 verset yake aliyezaliwa na kilichozaliwa na Mungu verset yake ya 6 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Kenye kilizaliwa kwa mwili ni nini? Hii mwili ndio ilizaliwa na nini? Na mwili. Mwanadamu anazalaka nini? Mwili. Malizia verset.
Inaendelea hivi: kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Eske mnasikia? Oro Biblia inasema Mungu ni nini? Ni roho. Yaani Mungu anazalaka nini? Roho. Mungu azalake nini? Mwili. Na njoo ile mwa ile verse anasema yule anaye aliyezaliwa na Mungu hatendi nini? Dhambi. Vedire mtu wakati amezaliwa na Mungu, Mungu anazala Mungu anazalaka roho. Roho inazala yengine roho. Paske huyu ajua ile dimension. Mumutu muko watu wambili, msikie.
Mumutu muko watu wambili, muko mtu wa ndani yaani roho, mnakuwa sasa na mtu wa nje yaani mwili. Hajua vile mkamatie de Corinthiens pour que tumpatie kuru ile verset chapitre tunaenda nayo polepole asikie vile. Mumutu muko watu wambili, mnakuwa mtu wa ndani yaani roho, mnakuwa na mtu wa nje yaani mwili. Yesu anazalaka, Yesu yeye ni roho, anazalaka roho ya ndani. Na mule mwa ile roho njoko mwenye Yesu anaikalaka. Na Yesu aikalake mumwili. Paske kama wewe ulizaliwaka na Mungu, tumekupasula pale ile tumbo yako, eske Mungu iko mundani? Mungu hataonekana. Mwa ile tumbo yako muko matumbutumbu, muko mavi, muko maini, muko vyote. Tumekupasula pale Mungu haiko Mungu. Yaani hekalu ya Mungu yenye wanasemaka selo Biblia tunataka isikie hapa kama njoo ya wapi. Mwenye Mungu anaikalaka, yenye nazaliwaka na nani? Na Mungu. Nikamatie 2 Corinthiens chapitre 4 verset 16. Ajue gisi kuko mtu wa ndani, mtu wa ndani njoo na wewe kimya haiko wewe njoo utaikeni wako uko naleta binya ujue. Aseme anajua vile. Uko unajua nini? Ndio ngo j'ai raison, niko na raison hivyo ni microphone yako kweli. Ndio na wewe uilete. Ndio avec raison. Mwenye anakasirika na unaleta bafu unahubiria pale. Hivyo mimi nilikuita hapa kweli. Na nyewe wenye Mungu anasema nimpatie micro. Mnapenda donge aseme vituruturu mimi nisiseme. Donge akishasema anasema maana mama tuachie pale mara kila mtu aende. No, haiko vile. Kama wewe unakuta mimi nimekujene na wewe kamata bafle hubiria pale, mimi sikuita mtu. Ninahubiria watoto wa Mungu wenye wanapenda wajue nini? Kweli. Mimi wote najua mko watoto wa nani? Wa Mungu. Ninapenda mjue kweli. Sasa ninamaliza ninampatia nini? Micro. Kama atasema tutoke hapa kupendezere, moi je suis prêt. Mais sitaitika aseme kitu kenye ninakuta ni bongo hivyo ninanyamaza. No, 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 no. Okay, kia soma frère. Sasa mimi niko na karakteri, kama unakasirika, sasa maliza unakamata. Tena sasa utasema vyako tena nini narudia hapo. Kama utasema kutoka hapo zero je suis prêt. Mimi niko Jacob Elijiwe sitingizikaka na siogopake, mimi naheshimia kila mtu. Okay. Tusikie mtu wa ndani na wa nje. Ekore dekore ndiye chapitre 4 verset 16 ndio.
Hakika inasomeka hivi:
Tunasikia mtu mwenye anazaliwaka na Mungu, yenye hapo hawajui ndio.
kwa sababu hii hatulegei,
Kwa sababu hii hatulegei.
lakini hata mtu wetu wa nje anapooza,
Wakati mtu wa nje anapooza, aseme mtu wa nje anaozaka. Mkuweye pale, sababu anasema mtu wa nje. Sasa unakufa nini nje inaozaka? Wanasema mwili ya nje inaoza. Ora ikioza inaoza juu ya dhambi. Mwili yako inaozaka juu ya nini? Dhambi. Yaani na huyu hapa anasema hana dhambi, hii mwili yake itafaka nini? Itaozaka. Itaozaka juu ya nini? Juu ya dhambi. Yaani huyu yuko na wadanganya sizania yake atendeka mkaburi. Yeye anakuwa mule tu na mwili yake, hii mwili yenye mko naona hapa. Ule yuko pale mtruashu deja na ameanja vimba juu ya dhambi. Hataki wanatudanganya hapa timie sina dhambi. Deja truashu na ameanja vimba. Ile mwili yake inafanya nini? Inavimba juu ya dhambi. Inaoza inatokea mwana vidudu juu ya nini? Dhambi. Anza verse sasa kwa sababu hatulegei.
kwa sababu hii hatulegei, lakini hata mtu wetu wa nje anapooza,
Hata mtu wa nje wetu hata kama anapooza wala anaanguka katika mabaya ndio,
lakini mtu wa ndani anafanywa mpya kila siku.
lakini mtu wa ndani anafanyiwaka upya kila siku. Vedile mumutu muko dedi masio. Kunakuwa mtu wa ndani na mtu wa wapi? Wa nje. Ndio ule mtu wa ndani ndio mwenye wanaitaka roho, na ule roho ndio anazaliwaka na nani? Na Mungu. Anazaliwaka na Mungu juu ya nini? Juu ya Mungu ni nini? Ni roho. Nikamatie Mhubiri chapitre 12 verset 7. Tukiaswa gisi mwili yake yenye anabeba pale. Hata unaweza kuwa ndio haufanyike mbaraka, hauende mkila zambi. Si hapo tuko vile. Uko mwa ile matabia ya mzuri. Ila haimaanishi kesa utakufaka, ero wewe mwili yako haitaozaka juu una zambi. No. Mungu tu anaona gisi mwili yako ni ya zambi. Biblia inasema tunaanguka kwa namna mbalimbali. Mtu asikuwaye. Mtu akisema yeye hana zambi, c'est un païen. C'est un démon. Tunakuwa naogopa na Mungu, mimi tunajua gisi Biblia inasema tunakosea Mungu kwa namna mbalimbali. Wewe unaweza kuwa ufanyake mbaraka. Mimi mwanamke anapita pale iko natingiza vodo yake ba pa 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 iko natingiza. Sikia Biblia inasema, Yesu anasema ukitazama unaangalia, wakati unatazama mwanamke mwanamke John hata kama unafaa sambla ndio yule amepita unamwangalia hivi, leo unafaa sambla. Wakati uko unaona macho ne unaona Yesu anasema tayari umezini naye. Hata kama pastari hakukuona, mimi deja wewe peke peke unajua venye viko mroho yako. Haleluya, haleluya. Yaani tunakosea Mungu na nini? Na mawazo. Na kuona aibu kuangalia uti ile moto nimeipenda sana. Ile tamaa mbaya nayo ni nini? Ni dhambi. Haleluya, haleluya.
Nikamatia ile Mhubiri 12, Mhubiri 12:7. Ndio, inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: na mavumbi yanarudi kwa nchi.
Aseme sa mtu anakufa kuna kuwaka dedi masio. Mwili inaenda kwa mavumbi na roho tunaona kama inaenda wapi? Mwili inaenda wapi ndio?
Na mavumbi yanarudi kwa nchi
Mavumbi ya dhambi inarudia kwa mavumbi
kama yalivyokuwa,
kama ilivyotoka kwa nini? Kwa mavumbi. Jinsi Mungu aliambiaka Adamu kweli kweli mavumbi itarudi kwa nini? Kwa mavumbi. Aseme itarudia kwa mavumbi kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Yaani hii mwili ya huyu itakufaka juu ya nini? Juu ya dhambi. Juu ya dhambi. Okay, mwili itarudia kwa mavumbi ndio.
na mavumbi yatarudi kwa nchi kama yalivyokuwa, na roho yanarudi kwa Mungu ambaye aliitoa.
Eske mnasikia? Yaani mtu iko mavumbi, iko kwa mavumbi, iko na roho. Roho ndio inazaliwaka na nani? Na Mungu. Na wakati mtu anakufa, hii mwili juu ya dhambi inaenda mkaburi, inaoza, roho inaenda kwa nani? Kwa Mungu, paske roho imezaliwa na nani? Na Mungu. Na ile ndio inazaliwaka na nani? Na Mungu. Sasa turudie mwa ile Asia pale za tutapita, naomba huyu atakamata micro tena. Sasa sema chengine nina mfuata tu, sitakuwa na donge, nakuwa nafuata tu yenye iko nasema, nina kamata verse vile vile. Ukiwa tena kuta ke ndakuwa semaine prochaine tutakuwa wapi papa David? Tutakuwa Boazi huyu. Ndio tunajua, najua vitaanja mara moja hapa. Okay, nikamatie Asia chapitre 3 verset 10. 3:10. Semaine prochaine tutakuwa kose Ruenda kama Mungu anapenda. Na tuko napita fasi yote. Fasi yote kama mnanichukia ndafikaka na mnyumba yako. Juni nahubiriaka na usiku. Na usiku ninahubiriaka. Hatuna wakati. Sila lake ni tunahubiri kila wakati. Hata unatuchukia na hata unaongeza volume, nilishauza malase bosi nasumbuaka quartier, utanisikiaka tu. C'est ça. Ndio ile vérité. Verset 10 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi,
Ndio. Verset 9, verset 9 kwanza ndio.
inasomeka hivi: kila mtu aliyezaliwa na Mungu,
Ndio. Kila mwenye alizaliwa na Mungu, ndio. Ora mwenye anazaliwa na Mungu ni roho ya ndani, ndio.
kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Ndio. Hatendi dhambi. Yule aliyezaliwa na nani? Na Mungu. Hatendi nini? Dhambi. Na ile dhambi yenye liko nasema njoo ya wapi? Parce que baseme mazambi inapeshe pa. Le péché là c'est quoi? Parce que kuko zambi moja nilikuwa na niko na ubiri sana niliwaambia. Iyasa le péché. Zambi yenye haitasamehewaka njoo ya wapi? Nikamatie Mark chapitre 3 verset 28. Tukia jua na ile zambi kama njoo ya wapi? Mark chapitre 3 verset 28 njoo ya wapi? Zambi yenye haitasamehewaka njoo ya wapi? 3:28.
Inasomeka hivi: kweli kweli ninawaambia ninyi,
Ndio. Kweli kweli ninawaambia ninyi,
wana wa watu watasamehewa dhambi zao zote.
aseme banadamu watasamehewa dhambi zao zote, umbaraka wao wote. Ukiamini Yesu, unaona umbaraka wako wote Yesu anasamehe. Bulozi wote. Abasema Biblia inasema Mungu atasameheaka dhambi zote, abaseme sote, aseme zote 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 zote. Hata mkata akaitika Yesu desha dhambi zake zote, Yesu anafanya nini? Anasamehe zote. Rudilia pale watu wasikie. Ndio.
Mstari wa 28, kweli kweli ninawaambia ninyi, wana wa watu watasamehewa dhambi zao zote
Wana wa watu watasamehewa dhambi zao zote, ndio,
na matukano yao wanayotukana.
na matukano yao wanaotukana watasamehewa vyao wote. Ukiamini Yesu, Yesu aone vile vyako, yeye anasamehe. Sasa anaanza kuongoza, sema bibi ya mtoto wa Mungu anatembeaka hivi na hivi na hivi, anasamehe vyako vyote. Maendeleo, malizia verse.
Mstari wa 29, lakini mtu anayetukana Roho Mtakatifu,
Ndio. Lakini ule mtu mwenye atatukanaka Roho Mtakatifu, tunataka ona kama kutukana Roho Mtakatifu ndio nini? Na njoo sasa yenye liko nasema mu Ezra chapitre 3 yenye huyu ajue. Haleluya, haleluya. Na njoo sasa yenye wanafanya wanasema kuko dhambi moja yenye haitasamehewaka, un seul péché. Mais mazambi za wanadamu zote zote zitasamehewa, lakini kuna dhambi moja. Dhambi ile ndio ya wapi? Kutukana ile atakaye.
lakini mtu anayetukana Roho Mtakatifu hatasamehewa hata milele,
Ndio hatasamehewa hata milele.
atakuwa ana dhambi ya milele.
Mnasikia? Mwenye atatukana Roho Mtakatifu. Or kutukana Roho Mtakatifu ndio nini?
Hapa ni wakati Yesu alikuwa niko na hubiri watu, anawaambia mimi ndio Masia, muniamini, muniamini. Watu wanakatala Yesu, wanakatala damu ya Yesu, wanarudilia ile makondolo yao, ile mapijo, ile nini. Ndio Yesu anasema nyie. Wakati Yesu alikuwa anajionyesha kwao, wanafika kunivua wanasema Yesu ni Beelzebub. Leo Yesu akasema a, mwenye atatukanaka hivyo roho, unatukana kazi ya roho. Umefanya dhambi ya milele yenye haitasamehewaka. Ndio maana Jean chapitre 16 verset 8, tukei confirmer ile yenye nimesema, ili 16 verset 8. Jean chapitre 16 verset 8. Dhambi moya, un seul péché, un seul péché yenye haitasamehewaka. Wakati mtu amekatala damu ya Yesu, Yesu anakuita na dhambi zako, anakuita, anakuita, anakuita. Wewe unakatala kukuya kwa Yesu, unakatala saa ule Yesu mtoke kule. Ndio ile dhambi moja. Jean chapitre 16 verset 8 ndio inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: na wakati anapokuja atahakikisha dunia maneno ya dhambi
Oui frère. Wakati Roho anapokuja atahakikisha dunia maneno ya dhambi
na maneno ya haki
na maneno ya haki
na maneno ya hukumu.
na maneno ya haki. Sasa muangalie kisha kama kuzambi Mungu anataka sema, Roho atasema nini kuzambi? Ndio.
Mstari wa 9, kwa maneno ya dhambi,
Ndio. Kwa maneno ya dhambi msikike kitaacha watu wanahukumiwa kwa maneno ya dhambi, ndio.
kwa sababu hawaniamini mimi.
Nasikiake kitaacha Roho anatukana, anahukumu watu kwa maneno ya dhambi, ni kwa sababu hawakuamini nani? Yesu. Ndio maana Jean chapitre 8 verset 24 Yesu anasema mutakufa katika dhambi zenu kwa sababu hamuniamini mimi. Petre. Yaani kama mtu haamini Yesu, kama mtu anakatala damu ya Yesu, umekuwa na dhambi yenye haitasamehewaka. Na Biblia inasema kwamba dhambi za wanadamu zote zitasamehewa, lakini ule mwenye atakatala Yesu, unakatala kuamini damu ya Yesu, umetukana Roho, umetukana Yesu na una dhambi ya milele. Haleluya, haleluya. Ndio sasa msomee hasa verset 10 ya mwile Eja. Eja chapitre 1. Ninakupatia micro. Ninampatia micro nasoma verset ya mwisho akose. Yeye alileta kwenye nyoka ilipita inaomba unapita hapo pole pole. Njoo ile. Na niko na droit. Mimi siko na basi angalia unasikia. Nimpatie wakati apata verse ni estimako kwenye naona nileta kusoma cheni. Angalia huyu. Ninakupatia micro wewe uulize hapa ni question réponse. Kama unakasirika unapita mimi sikusomane. Njoo ile akose. Eja chapitre 3 verset 10. Ukiajua sasa kweli. Na wewe kumbe unakamata Luke chapitre 18. Eja chapitre 1 verset 10. Okay. Eja chapitre 1 verset 10. Okay, tuendelee sasa ninamfundisha pale pokea juu watoto wa shetani na watoto wa Mungu. Ndio. Tunaweza nja kumkenda.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu,
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu aseme saa anayesema sasa kamata mikono na kamata wakati apata yangu. Eske ni programu yako kule? Hii programu yenye iko hapa. Ngoja kwanza. No. Mimi nasemaka hivi, ngoja kwanza mzee. Ninasemaka hivi. Hii place ilikuwa hapa na iko video. Ndio sawa wananioneka, mama kila mtu anapata chamuka. Hey, na mimi ndenda na mimi ndenda. Hii place sinakuwa hapa niko video. Kama unaona ninadanganya na wewe ulete siri yako kusoma na wewe ukionyesha vyako. Njoo ile. Ndio mimi nauliza unakuya unauliza kesho. Sasa ninaitaka niseme kuya fari pia uliza kesho. Kama uko na kesho nina kushibia. Ninakupatia response ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya nne nikaona hatufatana unatoka. Utanikutaka tena wengine siku. Juu wakati tunaendelea mabishano na unaona watu mwingine alipata nipiga ngume kama kule chini. Anapata nipiga ngume mara moja. Ubwa ye. Juu watu wanadhani yake sasa utakuwa kwenye niko utasema ituruturu yako na mimi nasema tindi. Hakuna mahubiri ya visomo vyote huku yote niko nayo hapa. Ya Katoliki niko nayo, ya Pelere, ya Temwe Fidel hawezi du. Usi mwingine alikimbia hapa shamba. Mimi nakwambia hamwezi. Donge yote niko nayo hapa. Hata ukuya yeye ndatingiza kichwa nasema ndio ile ni verse. Leo umeisikia mubaya. C'est ça. Ndio ile. Ukitaka leta hivyo kalina kwa chao wanafunzi wanabakia biko na kukula kula. C'est ça la vérité. Oui. Alafu hapo tumpatie kwa micro. Kamata Luc chapitre 18, Luc chapitre 18. Luc chapitre 18 na verset yake ya ilikuwa 18 verset combien?
Verset 9, anzia pale. Tukiwa watu wasikie kweli.
Hakika inasomeka hivi.
Oui frère.
Akasema mfano huu
Akasema mfano huu
kwa watu ambao walijihesabu wao wenyewe kuwa wenye haki.
Yesu akaleta mfano ya watu wenye walikuwa wanajihesabia kisi sie tunaenea, sie hatuna dhambi, sie tunaheshimia sheria yote, sie tunatosha, tunaenea, sie tuko watakatifu, eh? Yesu akawapatia hivyo mfano wale wenye walikuwa wanasema, sie tunaheshimu siku ya Sabato, sie tuko watakatifu. Hivyo sikia mfano Yesu aliwapatia hapo. Okay, inasomeka nini? Ndio.
Inasomeka hivi.
Ndio.
Akasema mfano huu kwa watu ambao walijihesabu wao wenyewe kuwa wenye haki, wakabaua wengine wote.
Ndio. Ndio. Wakabaua wengine wote, ndio.
Watu wawili walipanda kwa hekalu,
Watu wawili walienda kujisoma wakaenda omba. Msikie wa kwanza kama alikuwa anaomba hiyo.
mmoja mfarisayo na wa pili mtoza kodi.
Ndio.
Yule mfarisayo akasimama akaomba hivi.
Ule mfarisayo akasimama akaomba namna gani?
Yule mfarisayo akasimama akaomba hivi ndani ya roho yake, Mungu, ninakushukuru kwa sababu mimi si sawasawa na watu wengine.
Ndio. Mungu, Ule wakati alianza kaomba akasema, mie Mungu nitumekuya omba hapo, lakini kameme mie hapa mie sifanyake zambi hata moja. Mie siko sawa wale wengine wote wale watu na zambi kule. Bro, mie kwanza kameme Mungu unajua mie hapa Mimi si sawa sawa na wale watu wengine, ndio.
Mungu, ninakushukuru kwa sababu mimi si sawasawa na watu wengine, wanyang'anyi, wasio haki,
Ndio. Wale watu wengine ni wanyang'anyi, wasio haki, ndio.
wazini,
Tena ni wazini, ni wambaraka.
au si kama mtoza kodi huyu.
Wala mie hivi tena siko sawa ule pastor pale ule mwenye pale. Unasikia kisi ule alikuwa anaiko naomba. Vedira anaenda omba, anaenda jionyesha kisi yeye anaheshimia sheria yote, yeye ni mtakatifu, yeye anaenea. Vile vile iko naomba, Yesu ndiye analeta ile mfano. Balizia verse ndio.
Ninafunga mara mbili kila juma,
Akajipata anasema mie ninafunga kata defa kusemeni. Mie siko sabale bambaraka. Mie ninafunga na defa kusemeni. Ndio.
ninatoa zaka ya mapato yangu yote.
Na zaka ya mapadri mie nina ilipaka, yote nina ilipaka. Bende akaonesha kisi anaenea mu vyote. Ase mie ninafaka vyote, ninafungaka defu kusemeni. Na zaka ya mapadri yote nina ilipaka yote, nishabatizwa na kipaimara. Mie ninaenea. Haoni na chapele, haoni. Njoo hapa. Ibasikia kisi Yesu anasema.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13 ndio.
Na huyu mtoza kodi alisimama mbali,
Na huyu mtoza kodi msikie ule mtoza kodi mwingine mwenye ule mwingine alionea, akasimama mbali akasema nini?
hakutaka hata kunyanyua macho yake kwa mbingu,
Yeye hakutaka hata kusisomesha aseme hapa mimi ninaenea. Anayefanya dhambi ni wa shetani. Biblia inasema yeye hakupenda hata kujionesha mbele, hakujionesha hata. Donge akakuwa tu kimya, basi hata kama sasa nimeweza sema niseme sina dhambi. Mimi Mungu kama unajua mroho yangu labda nishakukosea mkei. Akakuwa kimya, akapiga magoti mbele ya Mungu, akaomba rehema. Akaomba rehema. Ndio maana Muesha chapitre 3 verset 10 inasema yule asiyetenda haki ni wa shetani. Yaani mtu mwenye haombake pardon ku Mungu ni wa nani? Ni wa shetani. Yaani na wewe kama uko pale, kama ufanyake haki haombake pardon ku Mungu, uko wa nani? Wa shetani. Parce que alama ya mtoto wa Mungu ni kuomba nini? Pardon. C'est ça. Wakati unaomba pardon, acha. Pardon wakati mtu anatubu unaacha. Uti basi Mungu nimekukosea, acha mara moja. Usinirudilie juu Mungu atakupiga. Amina, amina. Malizia verse.
lakini alipiga kifua chake,
Ule mwenye alikuwa ule mtoza kodi akasema, akapiga kifua yake akaanza sema, akasema nini?
Mungu ni rehemu mimi
Mimi ni rehemu Bwana. Ndio.
mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi. Msikieni mfano Yesu analeta kati ya watu wawili, watu wenye walikuwa wanajikuta kisha wanaheshimia sheria yote, hawafanyake dhambi, wanaenea. Hivyo Yesu anaenda wa prove contraire. Aseme hivyo nyewe kujitapa, ile kujitapa yenu haina maana wakati unajireconnaître mbele ya Mungu.
Unasema ke mie niko mwenye dhambi, na sasa unajitia ndani ya Yesu. Yesu ndio anajiokipe kukutengeneza pale, ndio unakuwa na huko mtakatifu. Hapana kujitapatapa. Wengine wanasema oh, sie tuko wapeleleo kumwaibu Butembo hatuna dhambi. Meangalia kipita na yala mu madeni. Or Biblia inasema usiwe na deni ya nani? Ya mtu. Si ndio ile Biblia inasema vile. Anasema si hatuna nini? Dhambi. Si ya kwa ilase bako usiku. Hatuna nini? Dhambi. Njoo wa farisere ba mwisho. Baba, ndio bila kosa. Malizia verse hii kama Yesu anasema pale nini?
Hakika inaendelea hivi.
Huyu
Lakini alipiga kifua chake akisema, Mungu ni rehemu mimi mwenye dhambi.
akasema nini frère? Mungu ni rehemu mimi mwenye dhambi. Ndio. Akasema nini?
Mstari wa 14, ninawaambia ninyi.
Yesu akasema nini frère? Iba Yesu akamwambia sema, mnasikia kisi wa pili alisema, ninawaambia sasa nyie wenyewe wenye mko nanisikia. Na nyie wote wenye mko nanisikia hapa ninawaambia, ndio.
Huyu alishuka nyumbani kwake, naye amehesabiwa kuwa na haki kuliko huyu mwingine.
Aseme huyu mwenye. Enda na kama kamera imefika kidogo, kama ndio unataka. Aseme huyu mwenye alijireconnaître bisi ni mwenye dhambi. Biblia inasema amehesabiwa nini? Haki. Ndio maana mimi nilikuja hapa programu yangu ya leo. Niliita wenye dhambi wote. Niseme mkuye kwa Yesu, mkie safishiwa mudamu ya nani? Ya Yesu. Sasa utasafishiwa mudamu ya Yesu, Yesu ndio atajiokipe kukusafisha. Ndio ile yenye nilikuwa na niko naambia watu. Vedire Yesu anaita watu. Aseme ule mwenye alishuka, unajireconnaître ke uko péché. Mimi niko nawaambia kweli, hata unaheshimia sheria yote, hata unaenda kujisoma aye, hata unatoka sadaka namna gani, unafungaka namna gani, kama huyabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, ungali katika nini? Dhambi. Sie péché. Ile nisije iko pale, na mwenye anapenda tunaweza tutaongeleaka siku mtapenda. Alafu njoo hii. Kama ungali mwele maferi ya madini, mie nilikuwa niko kule. Mimi nilienda jua kweli niseme na mwaibu Tembo hakuna mwenye anaweza nidanganya. Impossible. Impossible. Amina, amina. Na ndio maana sasa tunapatia huyu micro mkuu wa temwe. Nimemuonesha kweli ya mwenye alizaliwa na Mungu kama njoo nani. Je vous ai montré comme il faut. Ni mtu wa ndani yule ambaye aliamini nani? Yesu Kristo. Nimemuonesha deux sortes ya mtu wa ndani na mtu wa wapi? Wa nje. Wa ndani wakati anapokea Yesu, yeye anaendaka kwa Yesu. Lakini mwili yeye inakufaka tu inaenda kwa nani? Inaenda mumavumbi kwa sababu mwili iko munini? Dhambi. Na mwili wa mwanadamu yeyote ni ya mwenye dhambi. Haleluya, haleluya. Alafu huyu frère, kama ni frère yangu sijui kama iko frère, mimi nampatia micro. Ukisema vingine hapa. Kama tena itakuwa kesho, nitaona nasoma verse moja. Kama ni mbili, bo. Ninakamata tena micro. Kama unaikatalia nena kunyang'anya hayo. C'est ça, j'ai le droit là. Kamata.
Ndio maana niko nakwambia huko na confusion mingi. Jione minanja pale esko umesikia kwanza ile andiko nimesoma hapa ya Mueja 18, ya Muja 18. Maana kuko mtu kama nilisema kule kwa mwanzo nyuma, kuko mtu mwenye anakuona maconfusion. Wewe mwenyewe unaleta example ya mu Farisao na mtoza kodi au na njobe nyuko naishi. Kwa Katoliki wao watu gani? Ile ni parenthèse haiko ndio kwenye niko tena ukamate micro. Bo, ndio wenyewe uko naishi bo. Zile makanisa vitu gani vitu gani? Tena unasoma ile andiko ya wasaa wewe. Maana ni confusion ndio maana nilianja kule ndiko na confusion. Bo, one ke deuxième confusion sia uliza mimi naenda kwenye mimi nauliza usikamate micro. Nilikuuliza bo, yeye anayetenda dhambi, wanasema yeye anayetenda dhambi ni wa shetani. Unaona ni tofauti.